Kutana na Yesu, yeye na watu wote wamemfunga kamba na masilisili na kila kitu wameshindwa. Lakini wakati wake ulipofika, Yesu alijitokeza. Na Yesu alipojitokeza, waliondoka bila kuhesabu kwamba ni idadi gani. Kwa hiyo mimi si mamlaka. Kwa hiyo mimi nijiweke sawa katika ule ufalme wa Mungu, ili katika ufalme wa Mungu ndio ngao yangu. Hiyo ndio ngao yangu, ambapo sasa hata shetani atakapokuja sawa, kwa sababu shetani ili aweze kushinda lazima aupate mlango, na mlango lazima niufungue mimi ama Mungu mwenyewe aufungue. Na huo wa Mungu atakapokuwa ameufungua hauwezi kuniangamiza, kwa sababu wa kwangu ambaye angeutumia shetani aniangamize umefungwa. Kwa hiyo ule anaofungua Mungu kwa sababu ya kujichukulia utukufu, una malaika wamesimama katika mlango huo, ambapo wakati anaona kwamba mbona sasa mimi mashambulio yamezidi, malaika wanasogea wanasema hapo tosha wewe. Wanasimama wanazuia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulinzi unakuwa juu yangu. Ule ninaofungua mimi hakuna ulinzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mimi lazima nihakikishe kwamba Kristo Yesu anakuwa ndiyo ngao yangu. Sasa mtu yoyote mwenye hofu ya Mungu ndio humfanya Kristo Yesu kuwa ngao ya maisha yake. Na Kristo Yesu akishakuwa ngao ya maisha yangu, ni muogope nani tena? Chochote. Ndio kile unasema kwamba ni ugali. Hey, Yesu nilikupa maisha yangu. Sasa mbona ugali vipi? Atauleta ugali yeye, kwa sababu maisha yangu yako kwake. Yesu nilikupa maisha yangu, sasa nguo vipi? Ataleta nguo. Yesu nilikupa maisha yangu, sasa kazi vipi? Ataleta kazi. Yesu nilikupa maisha yangu, kwa sababu kama nimeweza kumwamini Yesu na maisha yangu ya umilele, yaani nimemwamini kwamba Kristo ana mahali pema pa kuniweka mimi. Jamani, ugali unaweza kuwafananisha na ufalme wa Mungu? Ni hapana. Kwa maana yake ni nini? Kwa maana yake ni kwamba Yesu Kristo anafanyika kuwa ngao yetu mpaka mimi nimempa maisha yangu kwamba anipeleke katika ufalme wa Mungu. Ina maana yeye ni ngao yangu katika maisha yangu ya kuishi hapa duniani, ili anifikishe kule. Na ndio anafanyika kuwa ngao kwa sababu amemwachilia Roho Mtakatifu. Yaani yeye Mungu hutangaza mwisho tangu mwanzo. Alipokuwa amekuja amefanya kazi yake ya ukombozi, akasema naondoka naenda zangu, lakini siwaachi yatima. Kwa sababu gani? Mnahitaji msaidizi, mnahitaji ulinzi, mnahitaji atakayetembea na nyinyi mtakapokuwa mnaghafilika, mnahitaji atakayewainua mtakapokuwa mnalegalega. Sasa wewe mpaka unafika mahali unasema kwamba acha tu, acha tu, shetani mpaka kajiinua mpaka kanifikisha hapa nilipofika. Kuna mahali kuna kitu hakikuwa vizuri na wewe, ama kuna mahali kuna kitu hakikuwa vizuri na mimi. Lakini leo Bwana yuko mahali hapa kusema na sisi ya kwamba mtu ambaye anaingia na kukaa katika uwepo wake Mungu ulio mtimilifu, yaani uwepo wake yeye ulio mtimilifu, uwepo wake Kristo Yesu sio wa kubabaisha, na haujabeba vitu fulani fulani kwa sababu fulani fulani. Ni uwepo uliokamilika katika yeye, na ukamilifu wake unapokaa pale ndani, ina maana yeye yuko pale ndani. Naomba hiyo mic nyingine. Ina maana yeye yuko pale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana yeye yuko pale ndani. Naomba yenye waya mrefu. Hii siendi nayo mahali, nitaikata. Anakuwa yeye yuko pale mahali ndani. Roho Mtakatifu anakuwa yuko pale ndani. Yesu Kristo anakuwa pale ndani, na ulinzi huo ndio ngao sasa. Mahali popote nitakapopita, yeye pita tu hivyo. Ingia katika uwepo wake, lakini Kristo Yesu afanyike kuwa ngao yako. Unapokaa katika uwepo wake, ile ngao ikae kwenye mdomo wa lango la kuingilia na kutokea. Kwamba unapoingia ndani ya uwepo wake ukikaa, hakikisha kwenye mlango wako huku nyuma yako, ukiwa kule ndani ya uwepo wako, unazungumza habari za ulimwengu wa roho, kule ndani, kwa sababu sio nyumba utaenda kuingia, ni katika ulimwengu wa roho. Kule ndani utakapoingia, hakikisha ngao ya Kristo Yesu imeziba lango lako. Ngao ya Kristo Yesu ikiziba lango lako, ni ngumu kwa adui kukukamata, na ndipo utakapoweza kudumu katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo yote haya tunaangalia ni namna gani ninavyoweza kukaa katika uwepo huo.
Kwamba hata tamaa. Sasa ukishakaa kule na ngao ya Kristo ikakaa hapa nyuma yako, ina maana kuna vitu vingi. Yaani mwili unakufa, nafsi inakufa, nafsi inapoteza mawasiliano yake na dunia. Mwili unapoteza, unakata. Nyama hizi zinakata mawasiliano na dunia. Nafsi, hisia, tukimaanisha hisia, inakata mawasiliano yake na dunia. Kwa maana yake ni kwamba vitu alivyoviweka shetani kwa ajili ya kumnasa navyo mwanadamu, ile minaso haitakunasa, kwa sababu hakuna contact, hakuna ile yani sumaku inayovuta na kunivuta kunipeleka kule. Lakini kama lango liko wazi, utavutwa tu, utapelekwa. So Yesu Kristo afanyike kuwa ngao, ama anafanyika kuwa ngao. Hao watu wa namna hiyo, ngao hiyo inakuwa imefunga lango la adui kuweza kupenya. Utaandika Mithali 30 sura ile ya 5. Naposema Kristo Yesu afanyike kuwa ngao kwetu sisi, Kristo Yesu anafanyika kuwa ngao kupitia neno lake. Anasema kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Kwa maana yake ni kwamba neno la Kristo lina uwezo wa kunitunza mimi mpaka naingia mbinguni, maana ndilo lililowatunza waliofika. Kwa hiyo, kwa nini? Kwa sababu neno limehakikishwa. Na leo watu tumeokoka, tunakimbia neno la Mungu. Hatutaki mafundisho, hatutaki kusikia neno. Wengine tunalizoea neno mpaka inafika mahali unaona kwamba neno la, yani sizungumzii kuzoea neno kwa maana kulifanya liwe lako. Yani unalizoea mpaka unalipuuzia, unaliona la kawaida, halina, unaona kama halina nguvu. Neno limebeba uhai kwa sababu limehakikishwa kwamba linatenda kazi, kwa sababu neno ni Kristo Yesu. Kwa hiyo ukiliruhusu neno kufanyika kuwa ngao ya maisha yako, basi ni Kristo Yesu anafanyika kuwa ngao yako. Namba 3. Tabia za mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye hatafuti upendeleo. Tabia ya kutokutafuta upendeleo. Mtu asiye na hofu ya Mungu hutafuta upendeleo. Aliye na hofu ya Mungu hatafuti upendeleo. Hatafuti upendeleo. Hatafuti upendeleo. Hiyo utaandika Mithali 29. Utaandika Mithali 29 mstari wa 25 na 26. Mtu huyu hatafuti upendeleo. Mstari wa 25 na 26 anasema, kumwogopa mwanadamu huleta mtego. Kumwogopa mwanadamu huleta mtego, bali amtumainie Bwana atakuwa salama. Kwa hiyo mtu huyu hatafuti upendeleo kwa sababu yuko salama. Mstari wa 26 anasema, watu wengi hutafuta upendeleo wa mkuu, bali hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Hukumu ya kila mtu hutoka kwa Bwana. Kukimbizana na kutafuta nafasi ya upendeleo, kujipendekeza sio kwa mchungaji, kujipendekeza sio kwa nani, kwa nani, haiwezi kukusaidia na haiwezi kunisaidia, kwa sababu hukumu yangu yatoka kwa Bwana. Na kama hukumu yangu yatoka kwa Bwana, na nikautafute usalama wangu kwake, niutafute usalama wangu kwake Katika kukaa na yeye. Kwa hiyo nikikaa na yeye nakuwa niko salama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtu yoyote mwenye tabia ya hofu ya Mungu ndani yake, mtu aliye na hofu ya Mungu ndani yake, huwezi kumkuta anatafuta upendeleo, kwa sababu tayari alishajishikanisha na ile nguzo ambaye ni Kristo. Kwa hiyo anajua nguzo hii siwezi kuiachilia, maana hapa ndipo palipo na usalama wangu. Wewe shikilia nguzo ya mwanadamu, kesho kutwa unakuja kusikia historia ya yule mwanadamu, unavunjika moyo. Unaanza tena, unajishika tena na nguzo ya mwanadamu, kesho unasikia tena historia ya yule mwanadamu, unavunjika moyo. Lakini ukishika nguzo ambaye ni Kristo Yesu, hautatafuta. Kwa Yesu hatutafuti upendeleo. Kwa Yesu wewe tenda, ingia kwenye utendaji, yeye atakuona. Usitafute tukasema najipendekeza ili anione Yesu nione. Piga kelele, imba, sema, fanya utakavyofanya, hata kuona. Utakapoanza kuingia kwenye utendaji tu, jicho lake litaanza kukuona. Anaanza kukuona. Na ndipo utakapoanza kuona vitu vikiwa vinabadilika katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiomba, ukaomba, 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 na usipoingia katika utendaji, yale maombi hayafanyi kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hayafanyi kitu. Kwa hiyo sasa mtu huyu ambaye ana hofu ya Mungu ndani yake, huwezi kumkuta anatafuta upendeleo kwa mwanadamu, kwa sababu tayari anayo nguzo aliyoshikilia, na nguzo aliyoshikilia ni imara, na ni mtu ambaye maneno yake ni ndio, ndio, hapana, hapana. Hata kuangalia ati kwa sababu Dorcas umenivalia kitenge leo, sijui kwa sababu nani amevaa hivi, sijui kwa sababu nani nimemwona amekuja na gari hapo, kwa hiyo nitafutie maneno ya hekima kuzungumza naye. Kama una dhambi ni dhambi tu. Ile inayoonekana mbele za Mungu kwamba ni dhambi italetwa kwako kwa sura hiyo hiyo, na maonyo yataletwa kwa sura hiyo hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usiposhikilia nguzo ya Kristo Yesu, wewe mwenyewe huwezi kusimama. Kama nilivyosema, na usiposhikilia nguzo ya Yesu, uko kwenye mawimbi unayoelea kwayo, ambayo kuna mahali yatakutupa mahali pengine. Ama unakuwa ni mtu uliokaa kwenye hewa, umekalia kuti kavu lililo hewani ambalo utadondoka tu. Ndio maana watu wengi waliookoka, nina historia na shuhuda za watu wengi waliorudi nyuma, lakini walirudi nyuma kwa sababu waliweka tumaini lao kwa wachungaji wao. Tumaini lao waliweka kwa wachungaji wao, wakawaamini na wakatafuta upendeleo kwao, wakijua kwamba wao ndio wamesimama. Kwa hiyo akajishika na ile nguzo hivi. Siku mbili tatu, yule naye akaishia porini. Mtu anaona kwamba kama huyu niliyemwamini amefanya hivi, basi hakuna wokovu. Kwani wokovu ulitokana na yeye huyo mtu? Sio wokovu ulitokana na Yesu. Lakini wewe ulishika na nini? Upendeleo wako ulitafutia wapi? Lakini unasema ilinifundisha siku moja zamani, nasema habari za miaka 80 na kama sio 90 na mwanzoni mwanzoni ni 80 na mwishoni, maana ndio niliokokeaga hapo. Katika uchanga wangu nikawa kuna mambo yalitokea kwenye hiyo kanisa nilikuwa naenda. Sasa tulikuwa tumekaa na baba mmoja tunaongea, wote tuko kwenye hiyo kanisa. Mimi nikasema kama ni namna hii, mimi siendi kanisani. Kama sio nini, kama vile watu wengi wanasemaga na mpaka leo. Sasa niliokoka na hilo mimi miaka hiyo. Yule baba akaniambia, hata wakafanya vibaya, hata wakatenda dhambi, kuna dhambi ilikuwa imefanyika, hata ikawa vipi, lakini Yesu atabakia kuwa Mwokozi. Unajua nilikuwa mchanga kiroho, ndio nilikuwa nimeokoka okoka. Mimi mwaka 88 ndio nimeokoka. Lile neno lilikuja kama mkuki, nikasikia kama nasikia aibu mimi. Nikajisikia nasikia aibu kwamba mimi nimeanguka, mimi simjui Yesu. Kwa nini? Kwa sababu mbona huyu amesema hivi? Wakati huo sijui, sina ufahamu, sielewi. Lile neno mpaka leo lilizungumza ndani yangu na mpaka leo linazungumza. Na ndio leo sasa nasema ya kwamba ukitafuta upendeleo kwa mwanadamu, kuna siku mwanadamu atakuacha stendi ama atakuacha solema. Lakini Kristo Yesu atabakia kuwa Mwokozi. Alikuja kukomboa ulimwengu na atabakia kuwa mkombozi. Na mimi kuacha wokovu, mimi kutetereka, mimi kwenda pembeni, haitafanya yeye asiwe Mwokozi.
Atabakia kuwa Mwokozi. Haitamfanya yeye asihukumu, bado atahukumu, na mimi niliyetetereka nitahukumiwa pia. Sasa ili basi niwe salama, nikajishike kwenye nguzo ambaye ni Kristo Yesu katika kutenda, kuyaishi yale ambayo amenikusudia mimi kuweza kuyaishi. Ndiposa sasa nitapata usalama wangu. Usalama wangu utaonekana, usalama wangu utapatikana, usalama wangu nitauona mimi mwenyewe, sio kuonekana na watu. Mimi mwenyewe nitajiona niko eneo salama, na nitagundua wakati nitakapotoka katika eneo hilo salama, nitaona kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini? Kwa sababu kuna mahali nilikuwa imara, sasa mbona naona hapajakaa vizuri, na maana mimi nimetoka pale. Haraka sana nitakimbia nirudi, nitatengeneza, nitakimbia nirudi, na nikirudi nikijishika tena pale, nashangaa naona tena amani imerudi, naona tena nasikia nimerudi kuwa yule, usalama wangu nauona. Usalama wa maisha yako ya wokovu hupashi kuona katika mwonekano wa mwilini. Usalama wa maisha yako ya rohoni unatakiwa ya wokovu uone katika roho. Uone katika roho, kwa maana kwamba roho yako inatakiwa iwe mahali salama. Roho inakosa kuwa mahali salama wakati ambapo mimi nafsi yangu inakimbizana kutafuta upendeleo mahali. Kwa hiyo ninapokimbizana kutafuta upendeleo, naisababisha roho ikose kukaa mahali inapostahili. Kwa hiyo roho inabaki kuwa jangwani, roho inabaki kuwa inazunguka, haina makao, kwa sababu roho yangu siwezi kwenda kuiattach na nafsi ya mwanadamu, kwa sababu roho ndio inayobeba pumzi ya Mungu. Kwa hiyo roho inatakiwa ikae mahali palipo salama, na ndiyo mtu ambaye anatafuta upendeleo kwa mwanadamu hata siku moja hataiona amani ya wokovu yake ikiwa inadumu kwake, kwa sababu amani ya wokovu ama amani ya Kristo inaonekana na kupatikana kupitia Kristo mwenyewe ambaye mimi nimejishika na yeye. Ninapojishika na yeye ndipo yeye huachilia sasa. Anaachilia amani yake. Hiyo amani inayopita fahamu za kibinadamu, kwamba unakuwa na amani kiasi ambacho wewe mwenyewe unakuwa huelewi kwa nini watu wanahangaika. Kwa maana yake ni kwamba umepokea kitu kinachopita fahamu za kibinadamu, ambaye wale wanaoishi katika fahamu za kibinadamu hawaoni hicho ambacho wewe unakiona. Ndio maana anasema hiyo amani inapita. Inapita kwa sababu inayajua na kuyatenda yale ambayo yamevuka mipaka ya ufahamu wa kibinadamu, kwa sababu ufahamu wa kibinadamu umeshikiliwa na adui na ukarudishwa katika level ya ufahamu wa kuona yale ambayo shetani mwenyewe ndio aliyoyaweka. Lakini ufahamu wangu ukivuka mipaka hiyo, ndio nitaweza kuona yale ambayo Kristo aliyaweka mwanzo, yale ambayo yalikuweko mwanzo ambayo hayajulikani, ndio utayaona na ndio utayajua, na ndipo utaweza kukaa hapo. So siwezi kukaa mahali salama ambapo ndiko uweponi mwake Bwana kama bado nahangaika kutafuta mwanadamu aweze kuniona. Funga hayo macho ya mwilini, fungua macho ya rohoni ili umuone Kristo katika maisha yako na ukajishike na nguzo hiyo. Ndiposa utauona usalama wa wokovu wa maisha yako. Utajikuta kwamba unaweza sasa kuingia katika uwepo wake, na sio wewe utalazimisha kuingia. Utashangaa tu yeye anatafuta action yako moja ya utayari ili yeye akafungulie lile lango la kukuwezesha wewe. Utashangaa, utaanza kuona vitu vya rohoni vikianza kutenda kazi ndani yako. Utaanza kuhisi, utaanza kusikia, utaanza kuona, utaanza kwenda katika mtazamo ambaye ni tofauti. Utaanza kuona kukinahi katika vitu fulani fulani, na utaanza kuona kupenda vitu fulani fulani. Leo tumeokoka, tumekinai neno, twapenda dunia, lakini utaanza kuona unakinai dunia, unaanza kupenda neno. Kama haujafika hatua hiyo, una kazi ya kufanya uweze kufika hapo ndio uweze kuingia katika uwepo. Maana huwezi kuruka ukaingia. Lazima uwe tayari ulishaingia kwenye ile system, ndio lango likifunguliwa unaweza kuingia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna kujipendekeza wala kupendelea. Utaingia kwenye usalama huo na haki yako yote.
Kwa sababu utakuwa mwenyewe umeanza kuona usalama ukiwa unatengenezeka katika maisha yako. Nitaomba nitasema hili la nne la mwisho ili niweze leo na tutaishia hapa. La nne. Wiki ijayo Mungu akitupa neema tutakuja kuimalizia. Namba 4, hii nimesema muandike Mithali 29, mlishaandika. Namba 4, andika: mtu mwenye tabia ya hofu ya Mungu hamuogopi adui. Hamuogopi adui. Mtu mwenye tabia ya hofu ya Mungu hamuogopi adui. Hamuogopi adui. Andika Zaburi 56 mstari wa 4. Zaburi 56 mstari wa 4. Andika na Zaburi 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. 23 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hamuogopi adui. Tumesema pale juu habari za hofu ya Mungu na za kumfanya Kristo Yesu awe ngao yako, unakuwa humuogopi adui. Kwa hiyo mtu unaishi, tunapozungumza habari ya kutokumwogopa adui, tunazungumza habari ya ujasiri alio nao mtu ndani ya wokovu aliopokea. Ujasiri alio nao mtu ndani ya wokovu aliyoupokea. Tunazungumza habari ya ujasiri alio nao mtu ndani ya wokovu aliyoupokea. Ujasiri huo ndio unaompa mtu nafasi ya kutokumwogopa shetani. Nampa mtu nafasi ya kutokumwogopa shetani. Nampa mtu nafasi ya kutokumwogopa shetani. Kwa nini nakuwa simuogopi shetani? Yaani kwa nini ujasiri huo ndio unanipa mimi kutokumwogopa shetani? Kwa nini ujasiri huo unanipa mimi kutokumwogopa shetani? Kwa sababu Zaburi ya 23 anasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kwa sababu Bwana anakuwa ndiyo mchungaji wako. Bwana akiwa mchungaji wako, yeye ndio kupeleka kwenye malisho. Kwa hiyo atakupeleka katika njia stahiki. Atakupeleka katika maeneo yake. Na huko katika maeneo yake utakula malisho yake. Utakula malisho yake. Na atakupa pumziko lako hapo. Sasa hapo juu tumesema mtu anakuwa salama, atafuti upendeleo. Kwa hiyo unapumzika, unapewa mahali pa kupumzika. Kimbia kimbia yote, watu wengi wamefikiria kama wokovu ni mbinde mbinde nyingi na misukosuko mingi. Huo sio wokovu. Yesu ndo alipita kwenye misukosuko hiyo, lakini wokovu ambao tulionao ni ule ambao umebeba ushindi ambao Kristo Yesu ametupatia. Na shetani anatuonea kwa sababu anajua hatujautambua ushindi tulioupokea ndani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo shetani anatuonea na anatuweka tuishi katika ile nafasi ambayo bado ni ile ya kwake aliyokuwa nayo akitumiliki. Ndio unakuta kwamba wokovu mwingi ama jinsi wengi tulio katika wokovu, tunakuwa kwenye wokovu ambao hauna meaning, hauna maana, hawala hauna ama hauwezi kuleta udhihirisho wa Kristo Yesu. Sio udhihirisho hata katika kusema ati miujiza sijui ya Mungu sio amekupa sijui nini amefanya. Udhihirisho tu wa upendo kati ya ndugu na ndugu. Wokovu tulionao umeshindwa kuleta udhihirisho huo. Sasa kama wokovu umeshindwa kuleta udhihirisho huo, sio kwamba shetani ndio ameweka watu waweze kuishi katika kifungo kile kile ambacho kwa sababu hiyo ndio maana Mungu alikuja, ndio maana Kristo alikuja.
Kwa hiyo sasa unakuta kwamba watu tunaishi katika kifungo. Kwa hiyo kifungo, na tunaendelea kumwogopa. Na tunavyoendelea kumwogopa shetani ndivyo tunavyoendelea kufanya makosa. Tunavyoendelea kumwogopa shetani ndivyo tunavyoendelea kuingia katika makosa. Kwa sababu ile hofu tu ya kumwogopa yeye inaniingiza katika makosa mengine mbele. Anapoinuka dhidi yangu inaniingiza kwenye makosa mengine. Kwa hiyo najikuta nimelimbikiza kosa juu ya kosa, kosa juu ya kosa, kosa juu ya kosa, kwa maana yake dhambi. Kwa maana hiyo sasa, mtu aliye na hofu ya Mungu ni mtu ambaye ameyajua makao yake ya wokovu ni yapi. Ni mtu ambaye ameyajua makao yake ya wokovu ni yapi. Makao yangu ya wokovu ni yapi? Kama Bwana ni mchungaji wangu, mimi natafuta nini jangwani? Ameniambia kwamba yeye kwenye majani mabichi ndio anafanya nini? Ananilisha na kunilaza. Jangwani natafuta nini? Na nilifikaje jangwani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maana yake kuna mahali kuna kitu hakiko sawa. Yeye ndo anaweza kunipeleka akiwa anakusudi. Kama tunavyoona Roho Mtakatifu alimpeleka Yesu nyikani na alimuandaa kabla hajaenda. Kabla hajakutana na adui, kwa sababu alikuwa anajua amemwandalia nini pale mbele. Sasa mimi kuingia kwenye jangwa peke yangu ina maana kwamba kuna shida iko mahali, siko katika nafasi yangu. Na mtu yeyote aliyeokoka anayeishi kwa kumwogopa shetani hajakaa kwenye nafasi yake ya wokovu vizuri. Ukikaa kwenye nafasi yako ya wokovu, ndiposa ule ujasiri juu ya wokovu ulioupokea hutokea ndani yako. Ujasiri unatokana na nini? Ujasiri juu ya wokovu niliopokea unaonekana ndani yangu. Lakini ujasiri unaotokana na nini? Unatokana na mimi kumwamini huyo niliyempokea. Tumaini langu kuliweka kwake huyo niliyempokea. Imani yangu kuiweka kwake huyo niliyempokea. Na kama ujasiri unatokana na huo kwamba tumaini langu liko kwake, imani yangu iko kwake, ninamuogopa nani? Ndio yule sijui nani akaimba, Bwana ni ngome yangu, nimuogope nani? Munisi, nimuogope nani? Nimuogope nani? Haya, mimi nimeokoka, namuogopa nani? Watu wakikusema kidogo ukitetereka, maana hii maana kumwogopa shetani na mapana yake. Ukitetereka kwa sababu mimi na Asia tulikaa tukakusengenya, umemuogopa yule bosi wetu ambaye alituweka sisi tukazungumza habari zake. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Nimesikia Asia na Helena wamenisema sawa, na siwaendelee kusema, kwani mdomo kazi yake ni nini? Kwani wamenikata mahali? Kwani wamenizuilia mahali? Nyinyi semeni, mimi naendelea kufanya mambo yangu. Na namsema nasema wakati wao wanaendelea kusema wewe kalime mchicha, mwisho watakaa watasema, watasikia njaa na watakosa chakula, watakuja kwako wewe waliokuwa wanakusema wakanunue mchicha ili wakapike ndio waweze kula. Kwa sababu wakati ambapo wangeutumia kwa ajili ya kufanya kazi zingine, sio walikuwa wamekaa wanasema mimi. Sasa kwa nini nizuilike kufanya kazi zangu eti kwa sababu ya watu? Ninapozuilika na maana nimemuogopa huyo bosi wao ambaye ni shetani. Kwa hiyo kumwogopa shetani kuna mapana. Si kumwogopa shetani tu kwa sababu nimepita kwenye giza, hapana. Hata katika maisha yangu ya kila siku natembeaje katika maisha haya? Kwamba ni kitu gani ambacho naona kwamba kinaweza kikawa tishio katika maisha yangu. Sasa unakitafuta katika maisha yako wewe, unakitafuta katika kuishi kwako wewe. Hakuna mwanadamu mimi anayeweza kunitishia mimi katika dunia hii, hata kama ni nani, ili mradi sijaenda kinyume na sijakiuka taratibu ama sheria zinazonipasa mimi kuishi kwake. Eti niko na maisha yangu, niko na shughuli zangu, alafu sijui mtu mwingine amekuja sio anafanya nini na nini. Kwanza hanihusu kwa sababu biashara yangu kuu ni yangu mimi na Yesu. Ndio aliyeniita, ndio aliyeniokoa. Sina biashara na watu. Biashara zangu na watu ni za kuwavua na kuwaleta kwa Yesu. Sasa kama huyu wananisema Bwana Yesu, hizo nafsi ni za kwako, unawajua, nami nawakabidhi mikononi mwako. Basi naendelea na shughuli zangu. Hautakimbia, hautakimbia, hautakimbia. Kibinadamu kweli unagafilika. Kuna wakati hata mimi unasikia umesema hivi, unasema huyu tena huyu, huyu tena huyu, alafu nasikia Roho Mungu anasema achia. Achia. Akisema vile basi nasema Bwana Yesu, basi nakushukuru kwa ajili ya hilo, Na basi neema Mungu itoshe, mimi nasonga mbele. Alafu nashangaa kama vile brush imekuja ikafanya shh, ikaondoa kile kitu moyoni. Najikuta nina amani, najikuta naendelea, alafu nasahau. Huwezi kuweka vitu ndani ya moyo wako kwa sababu ya watu wengine walifanya. Hizo ni dalili za kumwogopa shetani, kwa sababu bado unashikilia, kwa sababu shetani bado anafanya kazi ndani yako na ameshatengeneza hofu ya kukushusha katika nafasi yako. Kwa hiyo wakati unapoendelea kufanya hayo, ndio jinsi ambavyo unavyoendelea kutoka na kushindwa kuingia ama kushindwa kukaa katika uwepo. Sasa watu ambao wanaomuogopa shetani kwa namna hiyo, dakika mbili kishafanyika hiki, wewe mimi siendi kanisani tena, watu wenyewe ndio wale, mimi si nini, mimi si nini. Una shida wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Una shida wewe, kuna mahali shetani amekukamata, lakini hupashi kumuogopa shetani. Mimi namwambiaga kabisa, wewe umefanya hivi, mimi nitaendelea. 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 Na nitaendelea kufanya hata kama unanikatisha tamaa. Kuna wakati ananikatisha tamaa, yani unakatishwa tamaa mpaka unasema sasa kazi yenyewe ndio hii jamani Yesu. Unakata tamaa hata kusema watu wenyewe ndio hao walionipa. Yaani nazungumzia watu wenyewe ndio hao walionipa, nisimame nao niwafundishe. Ndio hao tu wanafanya hivi. Sasa mimi nitamfundisha nani? Nasikia kama vile napoteza ujasiri kibinadamu. Sasa mimi nitasema naona kama vile nakosa. Alafu saa hiyo ninapowaza hivyo, najiona kabisa kwenye ulimwengu wa roho nilivyopoteza ujasiri wa kusimama mbele za watu hao. Ndio nikagundua, kwa hiyo mimi shetani ameshawainua wale watu wakawa juu yangu katika yale maovu yao. Sasa yale mabaya yao yameshakuwa yameni overpower, yamekaa juu yangu. Nikasema never again, haitakaitokea. Kwa unataka kushuka bondeni, shuka mwenyewe. Tutakusaidia kukuvuta, ukitulemea tutakuacha. Tutamwambia Bwana Yesu, tutapiga filimbi kazi zetu, piga kelele kwa Bwana. Bwana, kuna mtu anatumbukia huko, kuna mtu anatumbukia huko, tuma malaika wakamuokote, tuma malaika wakamuokote. Usije ukatushika na sisi tukaenda na wewe kule chini. Malaika wanaweza wakashuka kuzimu na wakatoka na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi siwezi. Haleluya. Kwa hiyo unatengeneza mazingira hayo, basi unakuwa salama katika maisha yako na unaweza kukaa uweponi. Lakini ukiruhusu watu wakakutoa kwa sababu sijui walifanya hivyo walifanya vile, unamuogopa shetani. Na tusimame. Unaweza ukaishi maisha ya ujasiri sana mpaka watu wakakushangaa. Na kila mmoja akabeba tafsiri yake juu yako. Lakini tafsiri yako inabakia kuwa moja tu. Una hofu ya Mungu na humuogopi shetani. Watakaosema unaringa, watakaosema wewe si mkatili, watakaosema wewe mkali, watakaosema unajiona,